Kwa sababu ya hasira, watu wengi sana wamepoteza fursa mbalimbali kwenye maisha yao. Kwa sababu ya hasira, kuna watu ambao wameshindwa kuwa kwenye mahusiano mazuri na watu wao wa karibu, wakiwemo wazazi wao, wenzi wao, hata marafiki pia. Kuna watu ambao hasira imekuwa ni jambo ambalo limewatatiza kwa muda mrefu sana. Na tafiti zinaonyesha kwamba watu wengi ambao wana hasira huwa wana emit negative energy, na watu wengi hawapendi kuwa karibu nao. Kwa sababu hiyo, wameshindwa kutengeneza network ambazo zinaweza zikawasaidia wao kupata fursa kubwa zaidi na kufanikiwa kwenye maisha. Lakini kuna vitu vinne ambavyo unaweza ukavifanya kwa haraka, hasa unapogundua umeshikwa na hasira katika maisha yako. Na hivi ndio vitu ambavyo leo ningependa nikufundishe uweze kuanza kuvitumia wakati wote utakaposikia, kwa sababu tunasema hasira ni emotions, ni hisia ambazo ni negative za kuonyesha kuna kitu umekichukia, kuna kitu hakiko sawa, na kila mmoja anasikia hasira kwa namna moja au nyingine. Lakini swala kubwa sio kama unasikia hasira au hausikii hasira. Swala kubwa ni kwamba unafanya nini pale unaposikia hasira ili hasira isiwe na madhara makubwa kwako na kwa watu ambao wanakuzunguka. Jambo la kwanza kabisa unaweza kufanya, tunasema unaweza ukafanya kitu kinaitwa self talk. Talk to yourself. Zungumza wewe mwenyewe, jisemeshe kwa lugha nyingine rahisi. Sasa tafiti za kisaikolojia na kisayansi zinaonyesha kwamba mwanadamu wa kawaida ndani ya siku moja huwa anajisemesha maneno kati ya 60,000 mpaka 80,000. Lakini anaweza kusikia kwa kuambiwa au kusikiliza kwa namna yoyote ile maneno kati ya 20,000 mpaka 30,000. Kwa maneno mengine, unajisemesha maneno takriban mara mbili mpaka mara tatu zaidi kuliko yale ambayo unayasikia. Wakati mwingine tunafikiri kinachotudhuru sana ni watu wanaotuambia, lakini ukweli ni kwamba kinachotudhuru sana ni kile tunachojiambia sisi baada ya watu kutuambia. Kwa hiyo unaposikia hasira ni muhimu sana kujua namna gani unajiambia wewe mwenyewe. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akakuambia kitu. Akishakwambia kitu, kitu kile kile kama angeambiwa mtu mwingine, pengine kisingemtia hasira. Lakini wewe kwa nini kinakutia hasira? Kwa sababu kuna tafsiri umeipa juu ya lile jambo. Kwa hiyo tunasema kwenye kanuni ya kujisemesha ni kwamba matokeo 100% unayoyapata yanabebwa na vitu viwili vikubwa. Cha kwanza yanabebwa na event, kitu kilichotokea, kama ni neno limesemwa. Lakini cha pili kinabebwa na response. Wewe una mwitikio gani katika kile kitu kilichosema? Sasa ukiangalia saikolojia inasema kwamba 10% tu ndio inabebwa na kitu kilichosemwa, 90% inabebwa na mwitikio wako. Kwa maneno mengine, jifunze kujisemesha wewe mwenyewe. Kwa mfano, kama ni mtu ambaye una hasira sana, mtu amekuchokoza, anataka ufanye kitu na umejua kabisa unaweza ukabwatuka ukasema kitu fulani au ukafanya kitu fulani, kwa sababu kuna watu wakipata hasira wanazielekeza kwao na kuna wengine wakipata hasira wanazielekeza kwa mtu mwingine. Kwa tunasema engage kwenye self talk, anza kujisemesha maneno. Na wakati mwingine tunasema sema kwa sauti, do it verbally. Unaposema kuna kitu kinatokea na itasababisha ile hasira kwa namna moja au nyingine ianze kupotea kwenye maisha yako. Kama hujawahi kujaribu, jaribu kufanya hivyo. Ni method ambayo watu wengi wameitumia na imewasaidia sana. Wakati wote ukiona kuna jambo limekuudhi, limekuletea hasira, fanya kitu kinaitwa self talk. Na self talk unafanya nini? Unazungumza vitu positive kuhusiana na maisha yako na kuhusiana na reaction yako. Unasema sitatukana, sitasema vibaya, sitafanya hivi. Unazungumza vile vitu ambavyo hutaki kuvifanya kwa wakati huo. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo unaweza kuitumia. Njia ya pili tunasema take time away. Inategemea na mazingira na nani ambaye amekuengage, ambaye amesababisha wewe kuwa na hasira katika mazingira yako. Lakini tunasema wakati wote unapoondoka katika ile source ya kitu kilichokuletea hasira inakusaidia sana. Kwa hiyo unasema wakati mwingine badala ya kureact, badala ya kujibu, badala ya kufanya kitu, kwa nini usijipe muda fulani wa kutoka katika eneo linalohusika, uende mahali pengine kisha uweze kurudi. Utakaporudi utakuwa more sober, utakuwa una utulivu zaidi wa kiakili kuweza kuaddress ile kitu ambacho kipo pale kinaonekana. Kumbuka watu wengi sana wamefanya vitu wakiwa na hasira na wamekuja kujilaumu. Wengine wamekuja kuomba msamaha baadaye, lakini mahusiano yanakuwa yameshaharibika tayari. Wengine wamefanya vitu ambavyo hawezi kureverse tena. Wengine wamezungumza maneno ambayo baadaye wameshindwa kuyarudisha tena, kwa sababu maneno hayarudi tena, imewaacha vidonda kwa wale watu waliowaambia na imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo jaribu ku create time, kuondoka eneo la tukio, kuondoka eneo ambalo lipo, ili uone kama ni kitu ambacho kinaweza kikafanya kazi, na naamini ukifanya hivyo kitakusaidia sana. Jambo la tatu ambalo unaweza ukalifanya unapogundua una hasira, umepatwa na hasira, tunasema talk to a trusted friend. Zungumza na mtu ambaye unamwamini. Umejigundua kwamba umepatwa na hasira katika kipindi hicho. Tafuta mtu ambaye unamwamini, zungumza naye. Hii tunasema wakati mwingine yule mtu sio lazima awe na solution, sio lazima awe na suluhisho la kile kitu ambacho kinakusababisha kuwa na hasira. Hapana, tunasema it's a way to release your emotions. Ni namna ya wewe kuachilia zile hisia zako. Kuna wakati unaposema wakati ukiwa na hasira, unapozungumza na mtu mwingine kwa maana ya kumueleza, kwa maana ya kumwambia, anakusikiliza tu, kuna kitu fulani kinapungua kwenye maisha yako. Ule mzigo au yale maumivu ya ndani ya hasira yanaanza kupungua na kuisha. Tunasema kila mtu anapokuwa kwenye hasira anahitaji kitu kinaitwa listening ear.
sikio ambalo linaweza kumsikiliza. Kwa hiyo wakati mwingine unapojikuta una hasira, tafuta mtu unayemwamini, mtu wako wa karibu ambao unamwamini, mpigie simu, mtafute, muongee, mtumie message muweze kuchati. Utagundua baada ya ukishaongea naye, ukirudi kwa yule mtu ambaye amekuudhi, utashangaa ile hali imebadilika sana. Jambo la mwisho ambalo unaweza ukalifanya, tunasema tumia method tunaita countdown method. Countdown method ni unajilazimisha kuhesabu, lakini tunasema unahesabu kwenye reverse order. Na hii imetumika na watu wengi sana. Na kwa sababu kinachofanyika ni kwamba kwa mfano unaweza ukajifundisha kwamba umekasirishwa, na ukikasirishwa unasema ovyo sana, unasema maneno ovyo, unasema sasa jifunze kabla hujasema, jifunze kuhesabu kwanza. Na unaamua na lazimisha kwamba utahesabu. Lakini unapohesabu usihesabu katika namna ya kawaida, usihesabu 1 2 3 4 5. Hapana, hesabu kwa reverse order. Kuna mtu mmoja anaitwa Mary Robbins alifanya utafiti akagundua mtu ukihesabu kwa reverse order unafanya mind interruption. Na ile mind interruption, akili yako inaacha kuconcentrate kwenye kile kitu ambacho ulikuwa ndio unakiangalia kwa wakati huo. Kwa kama ni kitu kilikuwa kinakusababisha kuwa na hasira, fanya counting method kwa kufanya reverse order. Kuanza kuhesabu 5 4 3 2 1 au anza 10 9 8 mpaka ufike 1. Kitakachofanyika mwanzoni hutaelewa nini kinatokea, lakini kitakachofanyika akili yako ina shift kutoka katika kile kitu ambacho kimekupa hasira kinaenda kwenye kitu kingine. Ukifanya hivyo mara nyingi itakusaidia sana, kwa sababu katika hali ya kawaida mwanadamu wa kawaida hawezi kuhesabu kwenye reverse order bila kufanya mind disengagement. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia mara unaposikia hasira. Hizi njia zote zinakusaidia pale unapokuwa umesikia hasira ili kuweza kujisaidia wewe mwenyewe usifanye kitu ambacho baadaye utakuja kujijutia. Sijajua katika njia hizi nne ni ipi unataka kujaribu kuifanya au umekwisha kuifanya na ikakuletea matokeo ambayo yalikuwa ni chanya. Unaweza ukashare na mimi kwenye comment na mimi nitafuatilia zaidi nione namna ya kukushauri zaidi. See you at the top.